Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, mpendwa msikilizaji, na niruhusu tu kwa kiduchu niweze kuangazia maeneo kadhaa ambayo nilifika katika pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika eneo la Machanga. Machanga iko kule Embu, na kule Machanga kosi maneno eti vioja na viroja eti. Naam, kizaza kilishuhudiwa hapa ambapo kuna mwanadada mmoja ambaye dem mmoja alipomzaba kofi bawabu mmoja wa ploti kwa kumuita malaya. Yaani wewe ni bawabu, uko tu pale kwa gate, kazi yako umeajiriwa, unajua kazi yako vizuri. Alafu ndio huyu mwanadada anapita pale ambaye ni mmoja wa waajiri wako, kwa sababu kama yeye basi ni mkazi wa hapo, yeye ndio mmoja wa watu ambao wamefanya waajiriwe kazi, alafu anamuita malaya. Nini ilifanyika pale? Yasemekana kwamba bawabu huyo alikuwa na mazoea ya kumrushia demu huyo mistari. Na siku ya kioja jamaa alibisha mlango wa chumba cha mwanadada huyo na kuomba wapige gumzo. Hata hivyo, demu alidinda kumpatia Polo kiti. Jamaa alikasirika na kumrushia demu maneno, huna mume na bado una kiburi wewe, unaendeleza umalaya katika ploti hii, na nitaambia boss, wanawake wa rika yako wanafaa kuwa wameolewa. Sasa wewe ndio unajua rika ya watu kuolewa. Wewe kabisa, huyu mwanaume alikuwa kama vile kiongozi mmoja anapenda kusema, you have the audacity. Hey! Yaani unaenda kwa sababu mtu anasema ukikataliwa katalika. Wacha kurudi kurushia mtu maneno kwa sababu umekata. Really? Akamwambia dada, akamwambia oh, wewe ni unafanya malaya kwa hii plot. In fact ambia boss, watu kama wewe sikuje kwa hii plot. Dada akamwambia, excuse me? Kofi jamaa alikula. Ndiye akinajua jui. Anyway, ulikuwa umeenda kwa nyumba wenyewe kufanya nini? Achia hapo. Ni eneo la Machanga Embu yalifanyika hayo. Nafikiria ningekuwa hapo ningeambia dada ongeza pili. Naam, nikafika kule Londiani Kericho. Londiani Kericho ambapo kuna kisa kimoja kilifanyika ambapo kuna Polo mmoja wa hapa alishangaa mpenzi wake wa awali alipoamua kutembelea familia yake na kuwapa wazazi wake zawadi nono nono. Wewe ulikuwa na mchumba na mkatofautiana mkaachana, lakini unamuona ndio yeye anakuja anapatia wazazi wako zawadi. Ai, okay. Duru zasema kwamba jamaa huyu alihusiana na kipusa huyo kwa muda mrefu na wengi wakaamini wangeoana, lakini hatimaye walitengana. Miezi kadhaa baada ya kuachana, Kipusa aliamua kufika kwa akina jamaa juzi tu. Yaani alikaa miezi kadhaa akasema, acha nitembelee wazazi. Kumaanisha kwamba jamaa alikuwa amemfanyia introduction vizuri kwa wazazi na kadhalika. Kwa hivyo wakaachana. Na Kipusa bado na urafiki na wazazi. Anakuja anasema kama tulikosana na wewe, sikosana na wazazi wako. Ai, udada naye ni mwerevu, semi kitu. Sijui kama atatoboa na mbinu yake ama haya. Naam, nikatoka pale nikafika eneo la kule Jilore ama Jilo kule Malindi. Jilore Malindi ama Jilo Malindi, ambapo mwanadada mmoja anayetuhumiwa kunyemelea waume za watu alijipata pabaya dada yake alipompiga kama ngoma kwa kumfumania chumbani akiwa na mmewe. Yaani huyu nia yake tu ni kuharibu ndoa za watu. Mpaka yani ameharibu za wengine kule nje, mpaka ameamua kuja kwa ya dadake. Alichapwa kama ngoma. Na ni tabia gani? Si utafute wa kwako utulie naye. Acha kuharibu ndoa za wenyewe. Anyway, ndio haya yalifanyika kule Malindi. Nikatoka kule nikafika kule, nikafly mpaka kule Funyula. Funyula kwenye campaign ambapo basi kalameni mmoja mkazi wa hapa Funyula, Samia, alikatiza uhusiano na demu wake baada ya kugundua amezama zaidi kwenye siasa. Inasemekana kwamba jamaa huyo ama wawili hao walikuwa wamepanga kufunga pingu za maisha kabla ya mambo kwenda mrama. Yaani demu kuwa mwanasiasa kuna ni dhambi ama? Kulingana basi na habari ni kwamba mwanadada huyo alikuwa akizunguka kwenye misafara ya kisiasa akisakata denzi na kisha kulipwa mwisho wa siku. Licha ya kumtaka ajiepushe na siasa, demu huyo hakusikia. Haya, ukisikia demu anataka kuoa, anakimbia na watu wa siasa akidance dance huko, utafanyaje? Naam, huyo ndugu alisema enough is enough. How much is enough? Enough is enough, au sio? Nimalize na eneo la Waruku hapa Nairobi, nikarejea hapa Nairobi, eneo la Waruku ambapo basi jamaa mmoja aliyehususia kuoga akidai baridi, kibaridi kimekuwa kingi jijini, alioshwa kwa nguvu na marafiki zake wakimlaumu kwa kuwaaibisha. Mwanaume huyo tunayefahamishwa kwamba ni msukumaji wa mkokoteni alipangiwa njama na wenzake wakamuosha kwa nguvu. My friend, hata kama kuna kijibaridi, tupende maji, tupende maji, especially wanaume. Ai, tupende maji. Iko nini? Ni katika pitapita za kwangu nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Ama kweli Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.